Ambao utatufaa watu wote, utafaa wahitimu, utafaa ambao hawahitimu, utafaa wasomi, utafaa wasiosoma, utafaa matajiri, utafaa maskini, utafaa watu wa hali zote. Amen. Kwa utukufu wa Jehova. Mungu awabariki kwaya zote. Nikawa namshangaa Mungu, majina ya watoto wangu yote nayakuta kwenye kwaya za hapa. Mwanangu wa kwanza anaitwa Gideon, ana miaka 11. Wa pili anaitwa Elgibo, ana miaka 4, na watatu anaitwa El Shaddai, ana mwaka 1. Kwa nikakuta kwaya za majina ya wanangu zinatumbuiza mahali hapa, nikajisikia vizuri na nikaona kabisa watu wanaitwa Elgibo, Mungu mwenye nguvu. Na kama unaona umeziona nguvu zao kidogo, wapasue hapa, maana walikuwa wanapaa wanashuka kama ni mawe yanashuka, wanadhihirisha kabisa wamebeba Mungu mwenye nguvu. Nimetamani kabla Yesu hajarudi siku moja tuondoke wote kwenye Injili. Mwenyekiti, utanipa namba za simu. Sasa naomba unisikilize. Watoto mpo? Hadithi hadithi. Nijibuni basi. Sio uongo, ukweli tamkolea. Zamani palikuwepo na mfalme mmoja mkubwa, anatawala majimbo 127 peke yake. Sasa aliona kabisa ana mke mzuri kuliko wanaume wote waliooa kwenye jimbo lile. Sema ehe. Akaandaa karamu ya siku 7 watu washerehekee, na hiyo sherehe akaita watu wa aina zote, na akasema kila mtu afanye apendavyo. Moyo wa mfalme ulipofurahi kupitiliza, akasema ninaomba niitieni malkia wangu aje mbele za watu wote majimbo 127, watu wote wamuone jinsi alivyo mzuri. Sasa akaagiza avikwe vazi la kimalikia kabisa, maana anatoka kwa mfalme, yaani achomoke, si ndio? Awe vizuri, awe tofauti na watu wengine. Avikwe na vazi la zambarau kama mliloivaa, apendeze, ametemete kabisa. Unajua malikia alichokifanya? Wajumbe walipomwambia akasema wala sina shida, akagoma. Alipogoma, wajumbe wakaanza kuwaza, huyu mwanamke hajamkosea mfalme peke yake, ametudharau watu wote tuliokusanyika. Wakati wako wanawake wanasema, yani mimi ningekuwa mimi, hata jimbo moja mume wako hajawahi kukutambulisha. Mwenzie anataka kutambulishwa majimbo 127, akagoma. Wale wakasema hapana, ametukosea wote. Sasa wanatafuta nini kifanyike ili kumuonyesha huyu mwanamke, wamshikishe adabu kwa maneno mafupi. Sasa wale wajumbe wanategemea maamuzi ya mwanaume mfalme. Mfalme akisema neno hakuna wa kupinga, si ndio? Wakataka mfalme atoe maamuzi ya kifalme, nini kifanyike kwa